Watanzania wanakupa pole pole pole, Wema Sepetu anakupa pole pole pole, na Majei anakupa pole pole pole, Dr. Cheni anakupa pole pole pole.
Sitaki ukitangulia wewe ndo nijesema mengi, nakupa salamu pokee, nakuomba tamaa usikate, nakupa salamu pokee, nakuomba tamaa usikate. Hizi salamu nakupa pole pole pole, Wema Sepetu nakupa pole pole pole, mami na dadu nakupa pole pole pole, Watanzania nakupa pole pole pole.
Yo Watanzania, mimi naitwa Yamungu ambaye uliwahi kunisikia kwenye nyimbo ya Tujenge na nikaja nikafanya nyimbo ya Kaniroge ambayo nimemshirikisha Barnaba. So this time nimekuja na nyimbo nyingine ambayo ipo mtandaoni na ambayo inafanya vizuri. Nyimbo Salamu kwa Lulu ni nyimbo ambayo ni idea ambayo ilikuwa imekuja na nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya kumfikishia salamu Lulu, na ndio maana ikatumika kama Salamu kwa Lulu, kwa sababu inapofikia hatua ya mtu kuona kwamba tayari kuna sehemu ambazo unaweza ukaona kabisa siwezi kufikisha ujumbe kwa simu au kwa njia yoyote. Kwa hiyo nilitumia kufanya hicho kitu kwa niaba ya kuweza kumfikishia ujumbe kwa njia ya music. Kiukweli nyimbo kweli ilichelewa na hakuna aliyekuwa anatarajia kwamba labda Lulu angetoka lini au la, isipokuwa tu kwanza kabisa tunashukuru na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuliona hilo, na tunashukuru kwa sababu dada yetu ametoka. Lakini nyimbo pia nilikuwa nimeandaa na nilikuwa naifanyia marekebisho vizuri ili hata kama nikija kuiachia, sababu nilikuwa na mpango wa kuweza kuifanyia video, lakini imetokea tu kama mistake hapa katikati kwamba nimeshindwa kukaa nayo nyimbo, na kwa sababu nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya Lulu, kwa hiyo ikabidi tu kwamba niachie na mashabiki zangu waweze kujua kwamba nini nilikuwa nakifanya, na hata kwa sababu yeye tayari kashatoka, basi sikuona sababu ya mimi tena kuendelea kukaa nayo nyimbo. Kwa hiyo ndio maana imebidi niitoe basi. Sijachelewa kumfikishia ujumbe, isipokuwa tu kila atakayekuwa amesikiliza atakuwa amejua kwamba nini nilikuwa namaanisha, kwa sababu nilikuwa nataka ile nyimbo iwafikie Watanzania na ifike sehemu zote ili kuweza kujua, na yani kikubwa nilikuwa nataka ni kumfikishia yeye taarifa aweze kujua nini kiliendelea, kwa sababu alipokuwa yupo gerezani hakuweza kujua yaliyokuwa yanatokea huku. But tumekutwa na msiba wa dada yetu Masogange pamoja na msanii mwenzetu yule. Yote haya ni matukio ambayo yametokea yeye akiwa hajui. Kwa hiyo nilitumia ile fursa ya kuweza kumfikishia ujumbe pamoja na salamu na watu ajue kama kabisa watu wamemiss na Watanzania walikuwa wamemiss. Kwa hiyo nikatumia fursa hiyo kuandika nyimbo kwa ajili yake, lakini imekuwa hivyo kwa sababu hakuna jinsi, ndio maana imebidi tu niachie kwa niaba ya watu kwamba waweze tu kusikiliza tu basi. Najua kweli yupo nje na kwa muda huu hiyo nyimbo sio rafiki na muda ambao nimeiachia, na ni nyimbo ambayo pengine ingekuwa ni nzuri na ingekuwa ni bora zaidi kama Watanzania wangeisikia endapo ningeitoa mapema before Lulu kuweza kupewa msamaha. Lakini kwa sababu yalishatokea hayo, ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu ametoka. Kwa hiyo inabidi tu Watanzania waisikie na siwezi nikaendelea kukaa nayo, na mambo mengi sana alikuwa ni ya kumpa pole na ya kuweza kumpa salamu basi. Kwa hiyo najua sio rafiki na muda ambao nimeitoa, lakini nimeona tu niache Watanzania tu waisikie, na yeye mwenyewe kama ataisikia ajue kabisa kwamba sikuiandaa kwa niaba ya nisubiri kwamba atoke ndo niweze kuifanya. Hapana, nilikuwa nimeiandaa kwa ajili yake na aweze kuisikia popote pale, ingekuwa ni kama salamu kwake na ajue nini kinaendelea uraiani pia. Salamu za pole kwa familia na kwako Lulu, toka kipindi kile mimi sikujua yataja kuwa makuu, nimeugulia kipindi kirefu nipo ndani.
Kitu nilichokuwa nakifeel wakati bado Lulu yuko ndani, ilikuwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo ninaweza nikaifikishia serikali ujumbe, nikawafikishia raia ujumbe, na nikafikisha kona zote ambazo wangeweza kusikia na kuweza kujua kwamba Lulu alikuwa ana mchango kwenye jamii, pamoja na kwamba kweli alikuwa amekosea na ile imetokea ni kama mistake, na hatuwezi kumlaumu yeye na wala hatuwezi kujua kwa sababu hakuna aliyejua na hakuna aliyekuwepo wakati hilo swala linatokea, lakini ni kitu ambacho tayari kimetokea ghafla na ilikuwa tayari ni kama kosa. Kwa hiyo najua kwa upande mmoja kuna watu walimisi, na ukizingatia mashabiki zake pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, na ukizingatia tayari alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ndo mkubwa kwenye familia na ndo mtu ambaye alikuwa amebeba familia. Kwa najua kuna kitu ambacho kilipungua wakati yeye akiwa yuko kule, na familia ilikuwa ikimtegemea kwa namna moja ama nyingine. Kwa ilikuwa ni nafasi yangu mimi kuweza kuhakikisha kwamba ninamfikishia ujumbe mtu yeyote aweze kujua kabisa kwamba mtu huyu anaweza akapewa labda nafasi ya kuweza kurudi and then aweze kuendelea na mambo yake.
Sitaki ukitangulia wewe, ndo nijesema mengi. Nakupa salamu pokee, nakuomba tamaa usikate. Nakupa salamu pokee, nakuomba tamaa usikate. Hizi salamu nakupa pole pole pole, Wema Sepetu nakupa pole pole pole, mami na dadi nakupa pole pole pole, Watanzania nakupa pole pole pole.
Kikubwa kwanza ni shukuru serikali na Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyochukua na yote aliyoyafanya, kwa sababu ni kitu kikubwa. So kitu ambacho nina plani kukifanya kwa sababu ya Lulu na Watanzania wote kwa ujumla ni kitu kikubwa ambacho siwezi nikakiongelea sasa hivi, lakini itakapofika muda wa kukizungumzia nitakizungumza na Watanzania watasikia, kwa sababu ni vizuri kuongea kitu na ufanye kwa vitendo. Ila itakapofika muda wa kukizungumzia kitu ambacho nimeplani kukifanya baada ya Lulu kutoka na baada ya hatua alizochukua Mheshimiwa Rais ni kikubwa. Kwa Watanzania waendelee kusubiria kitu kikubwa kutoka kwangu. Ni kama dada yangu na nilimchukulia kama rafiki, ila pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa napenda sana kutazama movie zao kwa sababu na appreciate kile kitu alikuwa anakifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namtizama katika harakati zake na ni mtu ambaye nilikuwa naona kama anajituma. Kwa hiyo nilimchukulia kama mtu ambaye ana struggle na vitu vingi ili aweze kufikia malengo yake pia. Kuandika nyimbo ambayo ilikuwa inamgusa Lulu yalikuwa ni moja wa mwendelezo wa nyimbo. Pengine siwezi kukataa kwamba wapo wengi wenye matatizo, kuna kama dada yetu wa Stara amepata matatizo, na nimeona mchango wa serikali jinsi ambavyo umeweza kumchangia na kuweza kufanikisha jinsi gani anaweza akapata matibabu. Lakini pia kwa upande wa pili najua ni kwa sababu nimefanya hichi kitu kwa ajili ya Lulu, pengine ni ngumu kwa mtu yoyote kuweza kujua kwamba nini tena nilikuwa nafikiria kuhusiana na Wastara. Ni ujumbe ambao ningeendelea kufanya mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo sio kwamba labda nimempendelea Lulu kufanya hichi kitu au nimefanyaje, hapana. Siku zote waga napenda kufanya kitu ambacho naona kabisa huyu mtu anastahili kusaidiwa au mtu huyu anahitaji kupewa msaada kwa namna moja ama nyingine. So kwa mwendelezo wa serikali na vile ambavyo inajaribu kutengeneza mazingira kwa raia wake, ni kitu ambacho hata mimi nakishukuru. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa serikali ya Tanzania kwa kuliona swala hilo na kumsaidia sister wetu Wastara. Lakini kuna mwendelezo baada ya hii nyimbo, wasubirie kutoka kwangu. Kila nikipita kitani, huzuni nyingi zaidi ya furaha. Kwenye social network ndani, komenti so zenye furaha. Hitimisho ni nini? Lazima si kwa sisi tukombe. Najua ukifungoni, hayo ya dunia, vumilia yale matani.
Sitaki ukitangulia wewe, ndo nijesema mengi.
Nakupa salamu pokee, nakuomba tamaa usikate. Nakupa salamu pokee, nakuomba tamaa usikate. Hizi salamu nakupa pole pole pole. Wema Sepetu nakupa pole pole pole. Mami na dadwa nakupa pole pole pole. Watanzania nakupa pole pole pole.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.